Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga kuisikiliza kesi aliyekuwa Rais wa Shirikisho la Mpira Tanzania TFF Jamal Malinzi na katibu wake Selestine Mwesigwa kwa muda wa siku mbili mfululizo kuanzia Novemba 21 na Novemba 22 mwaka huu. Wakili wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Leonard Swai ameeleza mahakama hiyo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa kutokana na wakili mkuu upande wa utetezi kutokuwepo mara ya mwisho. Kauli ya Swai iliungwa mkono na wakili wa upande wa utetezi Kashindye Thabat ambaye anawakilisha washtakiwa wote kufuatia mawakili wenzake kutokuwepo mahakamani hapo. Mawakili hao kwa pamoja wamekubaliana kesi yao isikilizwe kwa siku mbili mfululizo ili mashahidi wa upande wa mashtaka watoe ushahidi wao. Maombi hayo yameweza kukubaliwa na hakimu Mashauri ambaye amesema kuwa kesi hiyo itaendelea kusikilizwa Novemba 21 saa 3 asubuhi na Novemba 22, lakini akiomba upande wa mashtaka kuleta mashahidi wake wote waliobakia. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 30 katika kesi ya jinai namba 213 ya mwaka 2017 yakiwemo kula njama, kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji wa fedha dola za Kimarekani 173,335 na shilingi milioni 43 na laki moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.